Zunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe online Kaka Jambazi TV. We sijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.
Ya ebana, mambo vipi? Naitwa Ulva Zedoni au Mr. Zedoni, kubwa la madoni wa Kibembe. Ila kabla yote sasa nikaendelee bila kutia unyama madoni.
Online Kaka Jambazi TV.
Hii ni Kaka Jambazi TV, hakikisha mtu follow. Niko na kiongozi, ni mengi ambayo tutaka kuongelea, so kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nisiwe na maneno mengi kama shetani, hakikisha uko nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Inakuwaje kaka?
Salama kaka, kama kawa kweli.
Kama kawa. Ah, hivi kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina halisi naitwa Lwango almaarufu Brazinho, hilo ndo jina linajulikana sana, lakini kwa familia naitwa Lwango.
Au tu nikikuita Zinho sio mbaya?
Ya, hiyo zaidi sana ndo madoni hiyo.
Yeah. Ni unyama eh.
Ya, hiyo kabisa ndo inajulikana mtaani kote kabisa.
Ah, jina la Zinho lilikuja kufuatana na kucheza mpira au kuna kingine?
Ya, naweza nikasema nilikuja kutokana na kucheza mpira. Ya.
So ningetaka nijue hivi tulianzia wapi kucheza mpira mpaka tukaja kufikia huko yani?
Mi nilianzia kambini Nyarugusu. Ya, juu mi nimetokea kambini Nyarugusu na nilikuwa naishi mu FD. Ya, lakini nilianzia kucheza pale pale FD kwenye timu za watoto watoto hawa.
Yeah.
Lakini baada ya kuanza kucheza kwenye timu zile ambazo zinafahamika kidogo kidogo, nilihamia kucheza kwenye timu ya Basis Boys, ilikuwa inaishi mu HD.
Yeah.
Yeah.
So tulivyoanza kucheza kwenye basis kwanza, tulijijuaje kama na kipaji? Ulijua kama na kipaji cha kucheza mpira?
Ya, unajua kipaji baba ni kipaji, na kuna wengine wanaforce vipaji.
Yeah.
Ya, ila kule kwetu kabisa mazoezi yalikuwa mengi sana. Huo unajua, huo hujui, yani unafanya mazoezi. Ya, na afu tena unafanya mazoezi na wale watu ambao wanajua. Lakini kwa upande wangu mimi kama ulivyouliza, naweza nikasema mimi mwenyewe nilijigundua naweza nikacheza mpira kwa sababu aina ya uchezaji wangu ambao nilikuwa naucheza, nilikuwa nacheza vizuri. Hata wengine wenzangu walikuwa wanasema okay, unacheza vizuri ya. So, unajua tena kuna wengine wanaweza akacheza lakini marafiki zako wanakuponda eti wewe unakuja tu kubure kupoteza muda. Lakini mimi nilipata ile bahati ya kuambiwa na watu tofauti tofauti eti okay, wewe uko sawa. Ya, na ndio maana niliendelea sana.
Sasa ulivyoanza kucheza mpira kwenye hizi timu za watoto watoto, kwa hiyo kuna mtu alikwambia unafaa kucheza kwenye Basis Boys au uliamua ngoja mimi niende kule nikajitambulishe nikaanza chezea kule?
Hakuna mtu aliniambia eti kwamba unaweza ukachezea Basis Boys, hapana. Kwa sababu naweza nikasema kipindi hicho kuna rafiki yangu fulani tulikutana shuleni huko. Ya, ndo alikuwa anaishi kule HD.
Yeah.
Na ndo tukawa na ukaribu mwingi sana. Tukitoka shuleni tunapitia kwetu, nikivua ma uniform, naacha makaa yetu nashuka naye, afu nafanyia mazoezi huko huko. Baada ya kuona vile ninavyofanya mazoezi na kocha wa ile timu naye akanipenda, akaniambia oh no, tunakuhitaji kwenye timu yetu. Kwa hiyo ndo ikawa kama hivyo.
Ulivyoanza kucheza mpira ile utotoni mpaka sasa hivi, kuna nafikiri kuna marafiki nini? Kwa hiyo wote waliachaka kucheza mpira au sasa hivi wanacheza mpira au ikoaje?
Kuna baadhi wanacheza lakini si wengi. Wengi kabisa ambao tulicheza nao kwa kipindi hicho, wengi wao hawachezi tena. Ya, lakini kuna baadhi wanacheza lakini tena ile ya hivyo hivyo tu. Ya, kama na mimi nikiwemo. Ya, tunaendaenda tu kama vile kutoa kitambi vitu kama na hivyo ya. Ya.
Ulivyoanza kucheza mpira, je, familia ilikusupport bana, mtoto ana kipaji hata tumsupport kwa namna moja ama nyingine?
Ya, kwa upande wa familia walinisupport. Na sio kwamba kusupport eti kuniambia eti no, endelea na hicho kipaji chako. Yaani hawakuwa na ile moyo wa kunikatisha eti no, usianze enda kwenye mpira, no. Mimi nikiwaambia eti mama mimi naenda mpirani, go ahead, wananipatia go ahead, yeah. Kwa hiyo hiyo naweza nikasema ni support moja. Kwa sababu pale kambini hatukuwa tunachezea eti kwa faida. Eti mwanangu ameenda huko ataleta faida fulani, no. Ila baadaye baadaye huku ma demi kama 17 2016 ndo kuna wengine walianza kupata mabahati ya kuleta mafaida. Lakini sisi ilikuwa tu ukimwambia mama mimi naenda mpirani, anasema okay poa. Ila ukirudi umeumia tena gharama kwa mama. Yeah, kitu kama na hicho.
Hivi kuna Moment tu nakumbuka ukatishwa tamaa ambayo ilikuumiza zaidi na ukasema ah, acha tu niache tu, lakini ukaendelea tena.
Yeah. Kipindi nacheza hapo Basis Boys, right? Tulikuwa tunacheza pale HD, kulikuwa timu mbili. Hizo timu mbili kulikuwa Super Sport na Basis Boys. Kwa hiyo sisi wawili tukikutana ilikuwa ni yani dabi kabisa.
Naam.
Ya, sasa ile timu ya Gisport ndio ilikuwa kubwa. Kuna kipindi walikuwa wanafanya wanachukua wachezaji kutoka Basis Boys, wanachukua wachezaji kutoka Super Sport, wanachanganya na wale ambao wanakutana nao, wanaunda Gisport. Sasa kuna kipindi sisi tumechukuliwa tumeenda Gisport. Kuna baadhi ya wachezaji wale ambao wanakutaniwa pale Gisport ndio walikuwa wanatukatisha tamaa eti ah, dogo we hamna kitu wewe. Na afu sisi hatukuwa tunakata tamaa kwa sababu ya maneno yao. Ya, lakini waliokuwa wanatukatisha tamaa zaidi sana walikuwa ni makocha ambao walikuwa wanatusimamia. Mimi naweza nikafanya mazoezi kama tuna mechi baada ya wiki 2, wiki 3, naweza nikafanya mazoezi kwa hizo wiki 2, afu yule mchezaji ambaye ametangulia Gisport akifika tu, tuko na mechi Saturday, akifika tu Friday huyo hivyo moja kwa moja kwenye kikosi.
Yeah.
Kwa hiyo hivyo hiyo ilikuwa inatukatisha tamaa, lakini hatukuacha kucheza mpira. Yeah.
Ah, unasema ulikuwa unaishi FD.
Yeah.
Lakini FD kulikuwa timu inaitwa AFD. Kwa nini hukuchezea kule kuja kucheza kwenye Basis?
Unajua baba, mazoea na taabu eh? Mazoea na taabu. Na zaidi sana kule HD, yani ndio ilikuwa ishakuwa kabisa yani nyumbani zaidi sana. Huku kwa mama FD ilikuwa ni kuja kuangalia wamepika nini, wameshasonga, ni kila ugali ni HD. Hiyo ni kweli kabisa, siwezi nikadanganya. Na nilizoeana sana na watu wengi kule, na kuna baadhi ya watu wa HD walikuwa wanafikiria mimi naishi HD. Eti mama, baba, familia yangu iko HD. Ukimwambia hivyo eti hapana, huyu kijana waga wazazi wake wanaishi FD, anakataa. Mpaka hivi nina uhakika kuna baadhi ya watu wanakataaga, lakini mimi nilikuwa naishi FD, baba mama, na mpaka kuja huku natokea FD, lakini makao yangu mengi yalikuwa ni HD. Ya, kule ndo kulikuwa maomboi kabisa. Yeah.
Ah, tulivyotoka kule kambini tukaja sasa huku. Je, tulianza kucheza mpira au tuliachaga tu kipaji kikaishia huko huko kambini?
No, kufika hapa nilianza kucheza mpira, ila bahati mbaya ilikuwa state nilifikia hakukuwa timu kabisa. Ya, ila tulikuwa tunacheza cheza, si unajua kama mtu anapenda kitu utatafuta tu sehemu na utapata. Sasa mwa ile kutembea tembea tulikuta sehemu kuna Baspanish fulani wanacheza cheza sehemu yao ile, na sisi tukaanza kucheza nao, tukakuwa kama tulikuwa Wakongomani watatu, mimi, kakaangu Janyare huyu, hiyo kipindi naye alikuwa acheza, na kijana mwingine hivi alikuwa anaishi Betro, naye yuko pale pale North Carolina. Kwa hiyo tukaendelea nao hivyo. Sasa uzuri wale vijana ambao tulikuwa tunacheza nao wale wa Kispanish walitufurahia, walitupenda, yani walipenda kiwango chetu. Kwa hiyo walikuwa wanatusaidia hivyo, kama tunakosa usafiri wanakuja wanatuchukua, vitu kama na hivyo. Si unajua tena tulikuwa bado wageni wageni. Kwa hiyo tuliendelea kucheza mpaka ikaja kufikia sasa tukawa na timu ya Kikongomani. Ndio tukatoka kule tukaingia kwenye hiyo timu ya Kikongomani. Kwa hiyo nilivyofika niliendelea tu kucheza mpira mpaka nilipofika hapa no nani Kentucky niliendelea tu kucheza mpira. Yeah.
Kwa tulivyoingia hapa Kentucky tulianza kuchezea timu gani? Maana hapa kuna timu nyingi sana.
Kuna timu nyingi.
Yeah, kuna tatu hapa Luvu, kuna Kentucky Academy, kuna Bana Kongo afu kuna Umoja.
Ngapi kwani? Kentucky Academy?
Yeah.
Nani timu?
Kwa ninavyosikia au kwa ninavyojua ni timu nayo.
Oh.
Sasa sijui kwako wewe unaizungumziaje?
Sio kwa ubaya ndugu mtangazaji, labda kuna timu zingine mimi sijazisikia, lakini okay, acha tuendelee na swali yako.
Yeah.
Umeuliza kama niliwahi kufikia, yani baada ya kufika hapa nilianzia kucheza timu gani zeti?
Yeah.
Nilifikia moja kwa moja kwenye timu ya Umoja. Kipindi hicho nilifika, kiukweli hiyo timu ya Bana Kongo ndo nilikuta kabisa, yani ni timu kabisa hapa. Lakini Umoja kama ilikuwa bado ina miezi kama mwaka mmoja wamejitoa kwenye Bana Kongo. Kwa hiyo zoezi yangu wa kwanza kufanya mazoezi hapa, sio kwamba kuwa mchezaji, no. Kufanya mazoezi nifanya kwa Bana Kongo. Ya, kwa hiyo baada ya hapo ndugu zangu walikuwa hapa wakanifuata, wakanielekeza, na mimi nikaona no, sio shida, acha kwanza nihudhurie mazoezi. Si unajua mchezaji Kuna mtu unaweza ukawa na kipaji alafu unakutana na watu ambao hawana vipaji, hicho kipaji kitapotea.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya kuona mazoezi ya Bana Kongo, nikaenda kucheza mazoezi ya Umoja, roho yangu ikafurahia Umoja na nikajiunga na Umoja ya kuanzia hiyo kipindi.
Nafikiri kwenye Umoja lazima kuna watu walikushawishi njoo huko usiende kule. Au ilikuwa ni choosing yako tu kama uende kule kwenye Umoja?
Ya, kuna baadhi ya watu walinifuata wakanishawishi, sio kwamba kushawishi, waliniambia wakanionyesha hali halisi iliyopo kati ya Umoja na Bana Kongo. Ya wapo kama wawili watatu hivi. Yeah.
Kwa hiyo ulipofika hapa ulikuta tu kuna timu mbili, kuna Bana Kongo na Umoja, yani Academy ya Kentucky Academy haikuwepo.
Na Umoja. Yeah. Ndio maana nimeuliza hapo kama kweli yeah, ila samahani.
Yeah.
Yeah.
Sasa ulivyoanza kucheza kwenye Umoja FC, nafikiri ulikutana na kocha Machumbe mwenyewe au ulikuta kuna kocha mwingine
Amna, kocha Matumbe mwenyewe nilikuta bado anacheza. Yeye ndo alikuwa golikipa wangu.
anacheza?
Yeah. Yeah.
Kwa sababu niliongea naye akasema amestaafu, kwa hiyo na wewe pia umestaafu pia.
Yeah, mimi nimestaafu ila sio kwa kupenda kwangu. Yeah, nimestaafu sababu ya mashoke baba. Yaani mimi nikienda kucheza, si unajua hapa tulipo ni company tu. Sasa mimi nikienda kucheza hii goti waga siwezi tena kushuka hivi. Kwa hiyo nikaona kwanza niachane navyo. Yeah.
Kwenye hiyo shoke unaweza kuniambia kidogo ilikuwaje mpaka ukaipata?
Nilipigwa buti baba. Yeah, nilipigwa buti mbaya. Tena kambini hapo, si unajua mimi ni beki, right? Mimi nilikuwa nacheza nyuma, mimi ni mchezaji wa nyuma. Kwa hiyo pale pale kambini tulikuwa tunafanya tu mazoezi ya kawaida. Sasa kuna mchezaji mwenzangu, mimi nililala kutoa mpira, sasa yeye akaruka afu akanikanyaga kwenye goti. Baada ya hapo goti ilivimba, nikakaa kama miezi zaidi hata ya 6 sichezi. Ila si unajua madawa kule kwetu, madawa ya asili. Nilijitahidi kutumia madawa nikaendelea tena na mpira ya. Lakini sasa hivi ndio imeshakuwa balaa.
Kwa hiyo shoke ilianzia kambini sio huko.
Ndio ilianzia kambini.
Kwa hiyo ilivyoanzia kambini wewe kujali nayo, ukaamua tu uanze tu nayo tu hivyo hivyo.
Ya baada ya kuipata hiyo shoka yenyewe mimi nilikaa miezi 6 nje bila kucheza mpira. Ya, na ndo hapo nilikwambia tena hapo nyuma ukikumbuka, mama tena ndo kila kitu.
Yeah.
Hapo hivyo tena ananibebelea kweli. Si nimekwambia huko mnapata nini? Hayo ndo mnayafuata huko. Lakini kitu ambacho mtu amependa hawezi ukakiacha. Baada ya kupona kujisikia nishakuwa sawa, tena nikaendelea. Yeah. Yeah.
Na ulivyokuwa ukicheza hapa kwenye
Kwa hiyo nilikuwa nawaomba, sio kwamba nawalazimisha, ni maombi na ni mawazo. Pale walipoishia waanzie pale pale, wasirudi tena nyuma, ili waje wamalizie pazuri. Waanzie pazuri ili wamalizie pazuri zaidi. Ya.
Ya, tumemaliza msimu na pia tunakwenda kuanza msimu. Kwanza msimu ambao umepita hapo ilikuwaje kwako wewe kama mchezaji wa Umoja ambao ulicheza kipindi na pia unaona timu yako, unavyozungumzia timu yako kwenye msimu ambao umepita hapo, ilikuwaje kwako?
Naweza nikasema msimu ulikuwa mzuri kiasi, vibaya kiasi. Kwa sababu tulivyoanza msimu, tulianza vizuri sana, like kama hata game 8 mpaka 9 hivi. Yeah, tulicheza vizuri sana, lakini huku mwisho mwisho tulikuja kumaliza vibaya. Kwa hiyo nao pia timu yangu tunazidi kuasisitiza juu kwa muda huu mimi nimeshaingia kwenye kamati. Tunazidi kusisitiza na kujaribu kufanya mambo ambayo yatazidi kutupaisha na kututia mbele zaidi ya kitu kama hicho.
Na msimu tunaoanza pia kuna makosa ambayo tuliyokosea huko. Je, kwa huu msimu pia hayo makosa tumesharekebisha?
Ya, kuna baadhi amesharekebishwa. Kuna baadhi amesharekebishwa. So unajua tena familia zetu za Kiafrican hawezi ukarekebisha kitu kwa mara moja tu na yote yameisha. Ya, kwa hiyo kuna baadhi amesharekebishwa na mengine bado tunaendelea kuyarekebisha.
Kwa wale ambao wanasemaga Umoja ni timu ya vurugo afu ni timu ya madawa, je, huyu ina ukweli?
Kama kuna ukweli naweza nikasema hakuna ukweli wowote, na mtu ambaye anaweza kajua ukweli kuhusiana na hiyo ni yule mtu ambaye yuko ndani ya Umoja. Na nadhani sijawahi kusikia mtu mwenye yuko ndani ya Umoja anasema mambo kama na hayo. Hayo yote ni mambo ya, naweza nikasema ni imani hapa. Kuna baadhi ya watu wakishapigwa wanatafuta sehemu ya kukufia ndo wanaenda huko. Ya, ila vurugo kwenye timu ni kawaida, hata wakina Messi wanapigana mangumi, wakina Ronaldo wanapigana. Ya, hiyo kwenye vurugo mimi siwezi nikakataa. Ya, hakuna timu ambayo inaweza ikasema eti sisi hatujawahi kuwa na vurugo na uwaga tuna vurugo, no.
Lakini kama ukisema eti Umoja ndo ina vurugu sana, no. Hiyo siwezi nikadhibitisha.
Mm.
Yeah, lakini kwenye timu yoyote ile ya mpira wa miguu ambayo inakusanisha watu zaidi ya 20, 24, haiwezi kakosa vurugu.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Kwa yule anayesema eti kwamba pombe ni baadhi ya kuharibu kipaji cha mchezaji, hiyo ni kweli?
Hiyo ni kweli.
Pombe inaharibu.
Yeah. Hiyo ni kweli.
Na
Ila kuna baadhi ya watu bo hata akinywa pombe kipaji ni kile kile tu.
mm. Mm.
Lakini inasababisha kiukweli.
Mm.
Pombe, naweza nikasema sigara, kuna vitu fulani wanavuta hivi siku hizi zinaitwa kama vape kama nini.
Mm. Yeah,
Ya ile kwa mchezaji wa mpira si nzuri. Juu pombe kwanza inakatisha ile pumzi, waga inakata mapema.
Mm. Mm.
Na vape waga ina asili sana mapafu.
Yeah.
Na unajua moyo inafanya na mapafu. Kwa hiyo ile ukimbia moyo waga unadunda sana.
Yeah.
Kwa hiyo ukiwa unakunywa pombe au unakunywa hizo vape, ile moyo haitadunda kama kawaida yake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo itakuwa inadunda yani kama kuforce. Kwa hiyo inaweza karibu na waga inaharibu kiukweli. Yeah.
Kwa hiyo kiufupi mchezaji haruhusiwi kutumia vyovyote vitu.
Bro, yani kama kuna mchezaji yoyote ambaye atasikia hii kutokea Kaka Jambazi TV na waga anakunywa pombe, aachane na pombe.
Mm. Mm. Ya chani.
Na kama atakuwa anakunywa pombe,
Mm.
hapa ni Marekani baba, kuko zile siku zinaitwa ma weekend, right?
Mm. Yeah.
Saturday, Sunday, Friday, yajitahidi kunywa kidogo, lala, pumzika.
Mm.
Siwezi nikamkataza mtu hiyo kabisa.
Mm.
Sio kwamba mimi namtolea hela yangu naenda kumnunulia, no. Anaenda mwenyewe gas station, liquor store, ananunua, anatia ndani, anakunywa.
Yeah. Mm. Mm.
Lakini kama umeshakunywa, please mchezaji mwenzangu, kaa nyumbani, lala, pumzika.
Mm. Mm.
Kesho pombe zikiisha, njoo mazoezini. Yeah, hapo utakuwa unajisaidia mwenyewe na kipaji chako pia. Lakini kama ukinywa, alafu ndo ujisikie mimi nikishakunywa ndo waga nakimbia sana, jisikie kwamba unatumikisha roho inadunda visivyo stahili.
Mm.
Ya, kitu kama na hicho.
Na nyingine swali ningeliulizia kuhusiana na kwa nini malegend wa zamani ambao walianza kambini kufika huku hawaendelezi kile kipaji chao, inahisi ni kwa nini?
Siwezi nikaongelea, lakini kila mtu, si unajua kuna mtu, kuna kama hiyo swali yako kiukweli kuna mtu niliwahi kumuuliza, alikuwa na kipaji kizuri tu sana.
Yeah. Mm.
Ya, nikamuuliza kwa nini mbona uchezi? Umeharibu kipaji kaka. Akaniambia eti hapana, shida ni hapa tulipo.
Mm.
Ya, nikienda nikiumia huko, mimi mke wangu atahangaika, mke wangu atumiki. Kwa hiyo mimi nikiumia hapa hakuna timu yoyote ambayo ina insurance kama hizi zetu za kibembe.
Yeah.
Ya, hazina ma insurance. Mimi nikiumia mimi ndo nitahangaika. Na mimi hapa tena nikihangaika, nikija nikifukuzwa ndani, wale wale tunaocheza nao ndo wataanza kunicheka.
Mm.
Kwa hiyo naweza nikasema hilo ni moja, na lingine naweza nikasema wameshajisikia wameisha.
Yeah. Sasa kwa yule ambaye anataka kuanza kucheza mpira, ana kipaji lakini anaogopa asiumie, unamshauri aje? Aanze au abaki tu nyumbani?
Kwanza kwenye mpira wa miguu ukiogopa kuumia usiende uwanjani.
Yeah.
Na kama unajihisi una kipaji alafu unasema kwamba oh, naweza nikaumia wala nini, achana na mpira.
Mm.
Lakini ukienda mpirani jisikie utaumia, utasukumwa, yani kila kitu waga kiko kwenye mpira.
Mm.
Yeah. Na sio kwamba eti inakuaga tu eti imeshapangiliwa fulani ataumia, no. Yeah. Kuna mtu uwanjani anaweza akajisikia eti mimi siumiagi mimi, lakini akakutana na mtu mdogo tu hivi, unamkuta yeye kule nani mguu umevunjika.
Mm. Mm.
Angalia mwenye anagongana naye, ule vile ndo amegongana naye, vitu kama na hivyo. Kwa hiyo kitu cha maana wewe ukijisikia una kipaji cha mpira na umejisikia kwenda mpirani, kaka, toa kwanza kuumia pembeni, angalia kwanza mpira.
Yeah. Mm.
Ndio.
Niliwahi kuongea na kocha akasema eti timu ambayo inakuwa inasumbua Umoja hapa nani hapa Kentucky yote ni nani ni Leopard kama sijakosea. Na hiyo ni kweli tu, hiyo ndio timu ambayo inasumbua Umoja hapa.
Kwa upande wa Kentucky.
Ya Kentucky tu hapa.
Oh, Kentucky ya. Hii ya BG.
Ni hiyo ya hii ya BG.
Ya. Wale wa jamaa na timu.
Wana timu.
Yeah, wale wa jamaa na timu na waga nawapenda.
Mm.
Ila siwezi nikasema kwamba Pale siishi pale, sichezi nao, sijui mapungufu yao, lakini kwa hali ambazo wanakuwa wanaoneshaga kama vile wako pamoja sana. Kwa hiyo mi waga nawapea saluti. Wale wa jamaa wanakuwa sawa. Ya, wanasumbua umoja sana. Sana. Ya, hiyo ni kweli.
So ningeomba basi neno la mwisho kwa watu wa umoja wote.
Tuzidi kusapoti timu yetu, tusikate tamaa. Unajua sio kila mmoja anapenda umoja. Na nasikia, niliwahi kusikia hapo nyuma kuna baadhi ya watu waliokusema eti no, kuna watu hapa wanapenda sana umoja, sijui umoja ni timu ya Babondo. Wale mafanzi wa umoja wasijali na kile kitu, waendelee kusapoti umoja. Tuishafungua season na tuishaanza mazoezi kama kawaida. Najua mwezi wa 4 kuendelea tutaanza kucheza magames. Kwa hiyo mshabiki yoyote yule wa umoja aisapoti umoja, asijali na maneno ya watu, azidi kuangalia umoja. Tukiona game ya hapa nyumbani waende kuangalia mpira, tufungwe tusifungwe, tudroni, hiyo ni matokeo ya mpira, wala usikate tamaa ya njoo uwanjani, mshabiki wa umoja, tutawafurahisha mwaka huu. Ya, na uhakika.
Sijui kama kuna lingine.
Ya lingine sidhani kama kuna lingine tofauti na hilo. Kwanza naweza nikasema nimeshukuru sana kwa muda wenu Kaka Jambazi TV, na ningeomba watu wazidi kuifuatilia Kaka Jambazi TV, wa subscribe, wa like, wa comment ili wazidi kupata mambo mazuri sana. Mimi naamini, mimi nimesha subscribe. Nimeshaona mengi sana ambayo amenifurahisha. Afu mazuri sana. Naipenda sana Kaka Jambazi TV. Yeah.
So ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi ni Ulva Zedoni au Mr. Zedoni, kubwa la Madoni kutoka Kibembe. Ni mengi ambayo tumeenda kuongelea siku ya leo. Hakikisha umesubscribe, umelike, umecomment, utakuwa umetisha sana. Ni mengi ambayo tumekwenda kuongelea leo. Shukrani kwa muda wake bro, na shukrani kwa muda wako pia. Nyuma ya kamera niko na Classic. Nisiwe na maneno mengi kama shetani, tukutane kwenye video nyingine. Ciao.
Online, Kaka Jambazi